Kundi la M23 linalojulikana pia kama March 23 Movement ni kundi lililojitokeza mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi hilo lililoundwa mnamo Aprili 2012 na wanajeshi waasi wa zamani wa CNDP, National Congress for the Defense of the People, waliodai serikali ya DRC haikuheshimu makubaliano ya amani ya mwaka 2009. Historia na malengo ya M23. Malalamiko ya msingi. M23 ilidai kuwa serikali ya DRC ilishindwa kutekeleza makubaliano ya amani ya 2009, ikiwemo kuingiza wapiganaji wao katika jeshi la kitaifa na kutoa huduma muhimu katika maeneo yao. Harakati za kijeshi. Kundi hili liliteka maeneo kadhaa muhimu ikiwemo mji wa Goma mnamo Novemba 2012 kabla ya kujiondoa kutokana na shinikizo la kimataifa. Kusambaratika na kurudi tena. Mnamo 2013 M23 alitangaza kusitisha mapigano na wapiganaji wake wengi walikimbia nchi jirani. Hata hivyo, kundi hili lilirejea tena mnamo 2021 na kuanza tena harakati zake za kijeshi. Hali ya hivi karibuni ya kundi la M23 au M23. Mafanikio ya kijeshi tangu 2021, M23 imefanikiwa kudhibiti maeneo mengi mashariki mwa DRC ikiwemo mji muhimu kama Masisi na Goma. Hii imesababisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kuzorota kwa hali ya kibinadamu. Madai ya msaada wa nje. Serikali ya DRC imedai kuwa M23 inaungwa mkono na Rwanda, madai ambayo Rwanda imekana mara kwa mara. Athari za kibinadamu. Mapigano haya yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na maelfu wengine kulazimika kuhama makazi. Hali ya kibinadamu imeendelea kuwa mbaya huku kukiwa na uhaba wa chakula, maji safi na huduma za kiafya. Juhudi za amani. Majadiliano. Umekuwa na juhudi mbalimbali za kimataifa na kikanda za kuleta amani, ikiwemo mikutano ya viongozi wa Afrika Mashariki na ushirika wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, mapigano bado yanaendelea katika maeneo mengi. Tarehe 8 Februari 2025, SADC na East Africa Community EAC yataka M23 na wahusika wengine kuwa sehemu ya mazungumzo. Mkutano wa pamoja wa EAC na SADC kuhusu mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeitaka M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali kujumuishwa katika mazungumzo na majadiliano yanayoendelea kwa lengo la kutatua mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Mkutano huo pia umesisitiza umuhimu wa kuondolewa kwa vikundi vya kigeni, kutokomeza kundi la waasi wa Kihutu FDLR linaloendesha shughuli zake mashariki mwa DRC, pamoja na kuondolewa kwa hatua za ulinzi za Rwanda na vikosi vya Rwanda kujiondoa DRC. Wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wameagizwa kukutana ndani ya siku 5 ili kuandaa mpango wa usalama wa Goma na maeneo jirani, pamoja na kujadili ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma na njia kuu za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na kuwezesha usambazaji wa misaada ya kibinadamu mashariki mwa DRC. Viongozi wa nchi wametaka kusitishwa mara moja kwa mipango ya kutangazwa kwa usitishaji wa mipango rasmi na kurejeshwa kwa huduma muhimu kama vile maji, chakula na baadhi ya bidhaa nyingine za msingi. Wamesisitiza kuwa suluhisho la kisiasa na kidiplomasia ndilo njia endelevu zaidi ya kutatua mgogoro wa mashariki mwa DRC. Mkutano huo umeagiza mchakato wa mazungumzo yanayoendelea Rwanda na Nairobi kuunganishwa kuwa mchakato mmoja wa Nairobi Luanda ili kuimarisha ushirikiano. Hiyo ilikuwa ni juhudi za Umoja wa East Africa Community na SADC ambao pia Kongo wapo. Juhudi hizo zilikuwa zikitaka kuhakikisha vuguvugu linaloendelea pale Kongo liishe, lakini bado mpaka sasa juhudi hizo zimegonga mwamba. Tangazo la usitishaji mapigano. Hivi karibuni M23 ilitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu, lakini serikali ya DRC ilikataa tangazo hilo ikilitaja kama mawasiliano ya uongo. Mapigano bado yanaendelea katika maeneo kadhaa. Mzozo wa mashariki mwa DRC.
M23 ichukua udhibiti wa Nyabiondo katika eneo la Masisi. Vuguvugu la waasi wa kundi la M23 linazidi kusonga mbele baada ya siku 4 za mapigano dhidi ya jeshi la Kongo na makundi yenye silaha yanayounga mkono majeshi ya serikali ya FARDC. Vuguvugu la kisiasa na jeshi linaloungwa mkono na Rwanda limechukua udhibiti wa Nyabiondo, eneo lililo katika eneo la Masisi. Mafanikio haya mapya ya kundi la M23 huko Nyabiondo sasa yanafungua njia hadi Walikale, eneo lenye utajiri wa madini, hivyo kuongezeka shinikizo kwa wanajeshi wa Kongo FARDC. Mvutano tayari umeonekana tangu Januari katika eneo hili la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Katika kipindi cha wiki 3 zilizopita, takriban raia 4 waliuawa katika mapigano katikati mwa Masisi inayoshikiliwa na M23. Katika muda wa siku 3 zilizopita, waasi wamepata nguvu na wanaimarisha eneo lao. Kutoka Nyabiondo sasa wanaweza kuendelea kuelekea Kashebere kwenye barabara ya mkoa nambari 529, barabara inayoelekea moja kwa moja hadi mjini kati Walikale, magharibi kidogo ya Nyabiondo. Kulingana na wataalamu kutoka Walikale, wangeweza kuchukua barabara ya taifa nambari 3 ambayo inaelekea Kisangani. Umbali ni mrefu takriban kilomita 600 kutoka Nyabiondo. Wakati huo huo, katika Kivu Kusini huko Kamanyola, mji ambao unafungua njia kuelekea Uvira, hali ni tulivu kwa wiki 2. Uvira ambapo serikali ya mkoa wa Kivu Kusini inafanyia kazi baada ya Bukavu kuanguka mikononi mwa 23. Inasalia chini ya udhibiti wa mamlaka ya Kongo. Wakati huo huo, jitihada za kidiplomasia zimekwama. Mchakato wa Nairobi na Rwanda ambao ulipaswa kuleta suluhu la kisiasa kwa mzozo huo umesimama. Hakuna tarehe iliyowekwa kuanzishwa tena kwa mchakato huo, wakati mapigano yakiendelea kulindima. M23 inaendelea kuwa tishio kubwa kwa usalama na utulivu wa mashariki mwa DRC. Licha ya juhudi za kimataifa za kuleta amani, bado kuna changamoto nyingi katika kutatua mgogoro huu, kupunguza mateso ya raia wa kawaida. Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo pale Kongo baada ya M23, kikundi cha waasi ambao inasemekana kuwa nchi ya Rwanda inaunga mkono kikundi hicho, japokuwa Paul Kagame amekuwa akikanusha tuhuma hizo mara kwa mara na Rais Felix Tshisekedi kuingia kwenye ugomvi na Rais Paul Kagame kwa sababu hizo hizo za kutuhumiwa kuwa yeye ndiye ambaye anahusika kuwadhamini M23, kwa sababu ya tetesi zilizopo kuwa wanajeshi zaidi ya 4,000 ambao wanaunga mkono katika kikundi cha M23. Sasa kupitia hizo tetesi watu wengi wanahusisha kikundi cha M23 kuungwa mkono na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Japokuwa tuhuma hizo Paul Kagame amekuwa akizikataa mara kwa mara na akihojiwa na kituo cha CNN akizungumza kwa kusema kuwa atambui chochote kuhusiana na M23. Na mtazamaji, ulikuwa nami Jivenga hapa mbele ya kipaza kwa ajili ya kukupa yale ambayo yanaendelea pale Kongo na mengine mengi kuhusiana na habari za kimataifa na kitaifa. Usiwaze, upo ndani ya Kiswahili TV utapata kila kitu. Usiache kusubscribe, kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa hakika zaidi kuendelea kuwa nasi kila siku. Asante na karibu sana.